Mhashamu Baba Askofu, waheshimiwa Baba Dekano wa Mjini na Kihonda, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri Walei Jimbo, waheshimiwa wenye viti Halmashauri Walei Dekania za Mjini na Kihonda, pamoja na kamati tendaji za dekania, waheshimiwa wakuu wa taasisi za kanisa na serikali mliopo, wapendwa viongozi na walei mliopo, viongozi wa UKWAKATA Jimbo, viongozi wa UKWAKATA dekania za Mjini na Kihonda, viongozi wa UKWAKATA parokia zote za Mjini na Kihonda, wapendwa viongozi wa kwaya zetu za dekania zote na viongozi wa vyama vya kitume mliopo, wana UKWAKATA wote, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai na afya njema iliyotuwezesha sote kufika leo na kuwepo mahali hapa kwa ajili ya kumtukuza Mungu kupitia karama ya uimbaji ambayo inawezesha utume wa UKWAKATA uwe sehemu ya uinjilishaji ndani ya kanisa. Ndugu mgeni rasmi, Mhashamu Baba Askofu, kwa niaba yangu na kwa niaba ya wanaukwakata dekania ya Mjini na Kihonda na kamati tendaji, tunakukaribisha na kukushukuru sana kwa kukubali kutenga muda wako mbali na majukumu yako mengi ya kuliongoza jimbo letu na kuwa na sisi leo kwenye tamasha hili la kipekee lenye dekania mbili kwa pamoja. Mhashamu Baba Askofu, dekania ya Mjini kabla ya kugawanywa iliundwa na parokia 21, ndani yake kukiwa na kwaya 98 zilizosajiliwa rasmi, ikifanya jumla ya wanaukwakata 1973 na idadi ya walimu wa muziki iliyotambuliwa ikiwa ni 136. Baada ya mgawanyo, sasa mjini imebaki na parokia 10 ikiwa na kwaya 54 na walimu wa muziki 79 na wanaukwakata waliosajiliwa 1080, huku dekania mpya ya Kihonda ikiwa na jumla ya parokia 11, kwaya rasmi 44, walimu wa kwaya ya muziki 57 na wanaukwakata wapatao 893, na leo mbele yako kuna jumla ya wanaukwakata 1316. Mhashamu Baba Askofu, kamati tendaji ya UKWAKATA katika kipindi cha mwaka mmoja wa uwepo wake ilijiwekea mikakati ya kuunganisha wanaukwakata wote wa dekania, kuanzisha madarasa ya muziki kuanzia parokiani, kusajili wanaukwakata wote na kutunza taarifa zao katika kanzidata, kufungua akaunti ya UKWAKATA benki na kuziwezesha UKWAKATA ngazi ya parokia nazo ziwe na akaunti benki, kuratibu matamasha kuanzia maparokiani na kisha tamasha kubwa leo hapa uwanja wa Jamhuri. Tunashukuru Mungu leo kutaja mafanikio machache mbele yako kama ifuatavyo. Mhashamu Baba Askofu, tumefanikiwa kusajili na kuwa na taarifa za kitakwimu za wanaukwakata wote wa dekania zote mbili, na tuko mwishoni kukamilisha kuziweka taarifa hizo katika mfumo wazi, yaani mfumo unaowezesha kufikiwa kiurahisi inapohitajika taarifa ya mwanaukwakata yoyote. Hii inarahisisha utendaji wa shughuli za kamati ndogondogo za kikatiba ambazo zinasaidia kusukuma gurudumu la maendeleo ya utume ndani ya dekania. Tumefanikiwa kuratibu na kufuatilia maendeleo ya madarasa ya muziki yanayoendelea katika parokia za Kigurunyembe, Kanisa Kuu, Kiwanja cha Ndege, parokia Watakatifu Petro na Paulo, Mtakatifu Agnesi na vigango kadhaa. Mafanikio ya mpango huu utasaidia sana maendeleo ya kwaya zetu na kuendana na kauli mbiu ya mpango huo kuwa kila kwaya inastahili kuwa na mwalimu mwenye ujuzi na nota. Aidha, UKWAKATA ngazi ya dekania ilifungua akaunti katika benki ya Mkombozi na kuazimia kutoa usaidizi wa nusu ya gharama za kufungua akaunti kwa UKWAKATA parokia zote, na zoezi linakwenda vizuri. Tunawahimiza walio bado wachangamkie fursa hiyo. Mhashamu Baba Askofu, katika kipindi cha mwaka mmoja tumeshuhudia matamasha ya muziki yakifanyika katika parokia za Bikira Maria wa Mlima Karmel Kihonda, Mtakatifu Maria Modeko, Parokia ya Kiwanja cha Ndege, Takatifu Joseph Mkundi, Takatifu Benedikti Kihonda, Takatifu Monica Kihonda na kwingineko. Tunawahimiza walio bado nao wafanye matamasha kiparokia kuchochea ukuaji wa utume wa uimbaji kabla ya mwaka huu wa kanisa kuisha. Mhashamu Baba Askofu, tamasha la leo ni matokeo ya maagizo yako ya kuona matamasha ya muziki yakifanyika ndani ya dekania na jimbo kwa ujumla wake. Na neno hili ni alama ya ushirikiano wa wanaukwakata wote, halmashauri za walei parokia zote na dekania na uongozi makini wa mababa dekano wetu ambao wamefanya tamasha kuwa ndoto ya kweli. Hata hivyo, Mhashamu Baba Askofu, kwenye tamasha hili tunaleta kwako wazo la kuanzisha mradi wa studio za kurekodi sauti pamoja na picha mjongeo video, yaani audio and video recording studios za UKWAKATA. Mhashamu Baba Askofu, kamati tendaji ilifanya tafiti za takwimu kwenye eneo la dekania hizi mbili na makadirio ya kijimbo ni wastani wa kwaya 87 kijimbo zinarekodi katika kipindi cha mwaka kati ya kwaya 562 zilizosajiliwa rasmi kijimbo. Gharama za kurekodi albamu moja kwa studio zilizopo sasa ni wastani wa 1,500,000 na hivyo kufanya kiasi cha wastani kwa chini ya milioni 100 kwa mwaka mzima. Kama UKWAKATA ikiwa na studio zake, maana yake tunaweza kuokoa kiasi hicho kikabaki katika mzunguko wa mnyororo wa utume wenyewe na kutengeneza fursa nyingi kuzunguka wazo hilo kwa manufaa ya wanautume wenyewe na kanisa kwa ujumla wake. Mhashamu Baba Askofu, pendekezo la mradi tunalileta kwako baada ya kulichakata na kupata makadirio ya gharama za uwekezaji kuwa kiasi cha shilingi 46,575,000 pamoja na shilingi 700. Kiasi hicho ikiwa ni gharama za vifaa vya studio zote, pango, wafanyakazi katika mradi na gharama za uendeshaji katika kipindi cha miezi 6 ya awali ya mradi. Tazama kiambatanishi cha andiko la mradi. Ni matumaini yetu leo tunaweka alama katika uanzishaji wa mradi huu muhimu na maendeleo endelevu ya utume wa kwaya Katoliki ndani ya jimbo letu. Mhashamu Baba Askofu, Waswahili wanasema usione vyaelea vyaundwa. Mchakato wa kuunda fanaka inayoonekana sio wepesi, na mara kadhaa tumekumbana na changamoto kadhaa tunazopenda kuzitaja ili tupendekeze masuluhisho kuchochea zaidi maendeleo ya utume wa UKWAKATA. 1. Ushirikiano hafifu wa baadhi ya UKWAKATA katika maparokia yenye majukumu yanayohusisha upamoja wa kwaya zote. Tunapendekeza mamlaka ya kimalezi na fundishi katika maparokia ziweke kanuni za ulazima ili UKWAKATA ziwe na uhai stahiki. Pili, uwezo mdogo ama usio na umahiri mkubwa wa walimu wa muziki kitaaluma. Bado tunayo changamoto katika eneo la umahiri katika ujuzi wa walimu wengi wa muziki ndani ya dekania kwa walimu na wapiga vinanda. Tunaomba uungwaji mkono kwenye semina za kujenga uwezo, yaani capacity building seminars zilizopangwa kuanza mwezi Agasti kwa walimu wa muziki ili kuwajengea umahiri katika taaluma na ujuzi wa kuweza kuzisaidia kwaya zetu. Tatu, ushirikiano baina ya vyama vya kitume. Mhashamu Baba Askofu, wanaukwakata pia ndio pia WAWATA, UWAKA, VIWAWA, wanajumuiya na vyama vingine vya kitume. Katika matukio ya kitume inafaa sana shughuli za vyama zote ziakisi ushirikiano ili kuwawezesha wanachama wa vyama hivyo kuona ufanisi kwenye utume wao. Aidha, ifaavyo tunapendekeza kuwe na misa ya pamoja inayoleta vyama hivi vyote kwa pamoja kidekania ama kijimbo ili kutafakari masuala mtambuka katika utume wa kila chama cha kitume katika kanisa, kubadili uzoefu, ujuzi na fursa kwa ustawi wa watu wa kanisa lote. 4. Wanaukwakata kukosa mshikamano na ushirikiano kijamii Miongoni wao hali inayopelekea ugumu wa kutekeleza majukumu ya kamati ya uhusiano kwa matukio faradhi. Tunapendekeza katika kipindi kama hiki mwakani tuwe na michezo mbalimbali miongoni mwa wanaukwakata. Kwa kuanza tuwe na ligi ya mpira wa miguu na mpira wa pete iitwe Bishop Msimbe Cup. Kama ukiridhia na kwenye wiki ya kilele cha tamasha, basi michezo mbalimbali katika mtindo wa bonanza ifanyike. 5. Hali duni ya kwaya zetu. Kamati tendaji ya UKWAKATA Dekania ilitembelea parokia zote na kufanya mikutano na viongozi wa kwaya zote na kubaini hali duni sana kwa kwaya nyingi, idadi ndogo ya wanakwaya kwa kwaya nyingi na migogoro ya kiuongozi kwenye kwaya. Tunapendekeza mamlaka na ulezi ziongeze ukaribu na kwaya hizo, lakini kwaya nazo ziheshimu taratibu za kihierarkia kwa ustawi wao. Kikatiba, kwaya ni mali ya kanisa, hivyo kanisa libebe wajibu wa kulea, kutegemeza na kuwa karibu zaidi na kwaya kama ilivyo kwa vyama vingine vya kitume. Mhashamu Baba Askofu, napenda kutumia fursa hii kuwashukuru wanautume wote kwa ushiriki mzuri kwenye tamasha hili. Kipekee ni washukuru wadau waliochangia sehemu za gharama za maandalizi. Kwanza maparoko wetu wapendwa kwa ruhusa na michango yao ambao ni Sanda Tractors Parts, Mlawa Catering Service, ndugu Jacob wa Kigurunyembe, Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Morogoro kwa kuruhusu tamasha lifanyikie hapa Jamhuri, waandishi wa habari na kila mmoja. Mwisho sio kwa umuhimu, tunatoa shukrani zetu kwako Baba Askofu wetu kipenzi, mwanamuziki mtakatifu mwenzetu na baba yetu kwa daima kuwa tayari kuhakikisha utume wa kwaya unashamiri ndani ya jimbo. Na sisi wa dekania hizi tunafurahia daima upendo wako. Tunakuombea afya njema na baraka za Mungu katika majukumu ya kuliongoza jimbo letu. Tunakuahidi ushirikiano chanya kwenye juhudi hizo na tunaweka alama kwenye kila mkakati wa maendeleo ya jimbo letu. Tunakutakia safari njema unaporudi kwenye karia na fanaka katika utume wa majukumu yako. Risala hii imeandaliwa na kamati tendaji ya UKWAKATA na kusoma kwako na Jessica Matias, katibu msaidizi UKWAKATA Dekania ya Morogoro mjini. Naomba kuwasilisha.
Naomba tumpigie makofi mengi sana na vigelegele vingi sana katibu msaidizi akiwa anaenda sasa kuikabidhisha risala hiyo kwa mgeni rasmi ambaye ni askofu wa jimbo Katoliki la Morogoro, askofu wetu mpendwa Lazarus Msimbe. Naomba tuongeze makofi mengi tena kwake kwa usomaji mzuri ulioeleweka, usomaji safi kabisa. Asante.